Maswali 10 mazuri ambayo unatakiwa kumuuliza mpenzi wako mpya. Kila swali lina maana yake na umuhimu wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukanisikiliza kuanzia swali la kwanza mpaka la 10 ili uweze kumwelewa vizuri mwenza wako na uweze kudumisha mahusiano yako. Na ninaomba ieleweke wazi tu kwamba maswali haya si kwamba eti unakaa na peni na karatasi yako alafu unaanza kumuuliza moja baada ya lingine kama vile unamfanyia interview. Hapana, hapo lazima utaonekana ni mtu wa ajabu sana. Kila swali utakuwa unamuuliza kwa muda wako wewe mwenyewe na katika mazingira tofauti tofauti. Na pia si lazima uende kwa mtiririko huu niliotoa. Yaani kwamba swali la kwanza lazima liwe la kwanza, hapana. Unaweza ukaamua uanzie na swali la 10 au la 5, ni wewe mwenyewe kulingana na jinsi utakavyopendezwa. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kuyatazama maswali hayo. Swali la kwanza, ni kitu gani ambacho unajutia sana kukifanya na kamwe huwezi kurudia tena kukifanya? Swali hili litakusaidia kufahamu mtazamo wa mwenza wako juu ya baadhi ya mambo katika maisha, na pia utajua mwenza wako ana mawazo gani kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimaisha. Kwa mfano, mpenzi wako anaweza akakwambia, najutia kumjeruhi rafiki yangu baada ya kuniudhi. Kitendo kile kilinipelekea nikalala ndani kwa siku 3. Au anaweza akasema, najutia kwenda kuwafanyia watu fujo baada ya kuwadai pesa yangu bila kunilipa. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata picha kwamba huyu mtu wako ni mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye anashindwa kucontrol au kuzuia hisia zake. Kwa hiyo kwa kupitia swali hili unaweza ukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na mpenzi wako na kuweza kumfahamu vizuri. Swali la pili, ni tabia gani unayo ambayo inakukera hata wewe mwenyewe? Hili swali litakusaidia kuweza kujua ni kwa kiasi gani mpenzi wako huyo anajitambua. Kwa mfano, kama akikujibu, nachukia sana tabia yangu ya uvivu, hapo utapata picha kwamba kumbe mwenza wako anajifahamu kwamba yeye ni mvivu. Na suala la kujitambua ndio hatua mojawapo ya kuweza kuepukana na kitu hicho. Kwa hiyo hata wewe unaweza kumsaidia kuweza kuepukana na tabia hiyo. Swali namba 3, rafiki yako kipenzi ni nani? Hili ni swali la muhimu sana ambalo watu wengi huwa wanaona kama halina umuhimu au wengine huwa wanalisahau kabisa kuliulizia. Lakini ni muhimu sana kujua rafiki kipenzi wa mwenza wako ni nani. Ni muhimu sana uweze kumfahamu rafiki yake na hasa katika hatua za mwanzo ili uweze kumfahamu zaidi huyo mwenza wako. Swali la 4, katika maisha yako ni kitu gani unakiogopa sana? Swali hili litakusaidia sana kuweza kujua madhaifu na mapungufu ya mwenza wako. Kwa mfano, anaweza akakwambia, mimi naogopa sana kuongea mbele za watu. Kwa hiyo hapo utapata majibu kulingana na jinsi atakavyokujibu. Utajua ana udhaifu katika sekta gani. Swali la 5, kumbukumbu gani za utotoni huwa zinakufurahisha sana ukikumbuka? Swali hili unaweza ukaliona kama ni la kawaida sana, lakini lina umuhimu mkubwa mno. Hapa unaweza ukapata historia ya maisha aliyoyapitia ya mwenza wako, hata kwa kiasi kidogo tu, na ni muhimu sana uweze kujua historia au maisha aliyoyapitia mwenza wako. Kwa hiyo wakati anaendelea kukujibu swali hilo, anaweza akawa anagusia baadhi ya mambo, wewe ukawa unazidi kupata maswali mengine zaidi kuhusiana na huyo mpenzi wako. Swali la 6, unapenda mpenzi wako awe na sifa gani? Hili swali ni muhimu sana kuliuliza pale mnapoanza mahusiano mapya, lakini watu wengi huwa hawaliulizi kabisa. Hapa ndipo utajua kwamba je, ni kweli wewe ni mwenza sahihi kwa huyo mpenzi wako? Kwa mfano, mwenza wako anaweza akakujibu akakwambia, anapenda mpenzi wangu awe na six packs, awe na gari, awe na nyumba, au awe na shepu kubwa, awe mweupe, lakini ukijiangalia wewe sifa hizo huna.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja utajua kabisa kwamba wewe sio chaguo sahihi kwa mwenza wako na mahusiano yenu yanaweza yasifike mbali. Swali namba 7. Kitu gani unapenda kukitimiza kwanza kabla siku zako za kuishi duniani hazijaisha? Swali hili litakuwezesha kujua mpenzi wako huyo ana malengo gani hasa katika maisha. Kwa hiyo hata mtakapoanza mahusiano yenu mtajua uweze kuishi kwa namna gani kulingana na malengo yake. Swali namba 8. Endapo nikiamua kukubusu, ni kitu gani kingine ungependa nikufanyie huku nikiwa na kubusu? Lengo la swali hili ni kuweza kuvuta hisia za mwenza wako na pia kuweza kujua ni vitu gani mwenza wako anavipendelea pale mtakapokuwa faragha. Na hii ni muhimu sana. Watu wengi huwa wamekariri kwamba nikimshika hapa nitamshika hapa, lakini kumbe sivyo. Kila mtu ana vitu vyake anavyopenda na kuna vitu watu wengine huwa hawapendi kufanyiwa. Kwa hiyo ni muhimu ukavijua mapema. Swali namba 9. Sehemu gani ukiguswa unapata msisimko sana? Hili swali halina utofauti sana na swali la 8, lakini hili lipo specific zaidi kwa kutaka kujua ni sehemu ipi ambayo mwenza wako akiguswa anapata msisimko zaidi. Kama tunavyojua kila mtu ana maeneo yake, usiende kwa kukariri. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ukauliza. Lakini wapo watu ambao wanapenda kufanya kwa vitendo, yani kufanya utafiti wao wenyewe na kuweza kuzigundua hizo sehemu. Lakini pia si vibaya ukauliza, kwa sababu mwenza wako anaweza akafunguka mambo mengi zaidi ya ziada ambayo yakakusaidia wewe. Swali namba 10. Kama tukikaa sehemu mimi na wewe, ni kitu gani ungependa kunifanyia au ungependa nikufanyie? Hili swali bwana limekaa kiromantiki zaidi na limelenga kuweza kumvuta zaidi kihisia mwenza wako. Sasa inatakiwa uwe makini pale unapouliza swali hili, inatakiwa uangalie mazingira, je, yanaruhusu? Kwa sababu sio mpo kanisani au mpo katika sehemu ya mazungumzo ya serious, halafu wewe unaingizia swali kama hili. Swali kama hili linapendeza sana endapo mkiwa out na mwenza wako au mkiwa faragha na mwenza wako au mkiwa mna chat na mpenzi wako. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, hakuna formula maalum ya jinsi ya kuuliza maswali haya. Utayauliza sehemu yoyote na kwa mpangilio wowote ule unaotaka wewe. Na usipende kuyauliza mfululizo, yaani unampiga maswali matano hapo hapo mfululizo, hapana. Unaweza ukauliza swali moja leo, lingine baada ya wiki, lingine baada ya siku 3, na hata namna ya uulizwaji wake isiwe direct, yaani umejiandaa kabisa na kuuliza swali hili naomba unijibu, hapana. Mnaweza mkawa mpo katika mazungumzo, halafu katikati ya mazungumzo unachomekea swali. Kwa hiyo inakuwa ni kama pati au sehemu ya mazungumzo yenu. Naamini mpaka hapo somo limeeleweka na kinachofuata ni utekelezaji wako.